Ladies and gentlemen.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa mara nyingine tena ametoa onyo kali kwa vijana dhidi ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii na kujihusisha na uhalifu wa mtandaoni. Kauli yake inajiri huku kukiwa na ongezeko la utekaji nyara, kulazimishwa kutoweka kwa raia wanaochukuliwa kuwa wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Vera Moraa ametuandalia anavyotueleza. Waziri huyo amesema kwamba amekuwa mwathiriwa wa uonevu mtandaoni ilhali hajatishwa.
I have been criticized enough and I have been trolled enough. So there is nothing remaining for me. What's remaining for me is just to work. I don't fear caricatures, I don't fear pictures, I don't fear insults, I don't fear all these things they are going to say.
Waziri Kipchumba Murkomen amedhihirisha kuwa hana wasiwasi kuhusu uonevu unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambao amekuwa akikabiliana nao hivi karibuni. Hivyo kutoa onyo kali kwa wahusika wa picha ambazo zinatumika kwenye mitandao.
And if the criminals and people with bad behavior have moved from being manual to the digital space, I want to tell them we will follow you there. Because that is where we want to ensure that there is law and order. Because if you allow our children who are here to grow up in a society where you draw people and put them in a coffin, and share to the public or send to their friends, we will never be a country that is a country of law and order.
Alisisitiza kuwa serikali itachukua msimamo thabiti dhidi ya wale wanaotumia vibaya mtandao wa kijamii kueneza habari potovu na kuchochea vurugu, ikizingatiwa kwamba nafasi kati ya ukosoaji kwa hati nzuri na unyanyasaji wa moja kwa moja kwa viongozi wa kisiasa umezidi kuwa finyu.
And police officers, don't be scared. Don't be scared. You know the law. And we will be sharing the manuals. We'll make sure that training, as we continue training and retraining you, we'll share the human rights manuals, the mechanisms that we are using. Do the right thing. If a terrorist is facing you with a gun, deal with him with a gun. That is the only reason why we bought the gun.
Onyo lake lafuatia msururu wa maandamano na malalamishi ya umma kuhusu kuongezeka kwa idadi ya utekaji nyara nchini, huku familia za waathiriwa zikitoa matakwa yao ya haki na uwajibikaji, wengine wakiishtumu serikali kwa kuhusika na utekaji nyara.
The penal code is very clear in section 223. Threatening somebody, whether in words or in action or in signs or in picture, is a crime that attracts a sentence of up to 10 years. And as police service, I believe that we'll work together to make sure that our country is living in law and order. And let's not be so protective of social media. Saying, oh, it must be free.
Huku nchi ikikabiliana na changamoto za utekaji nyara na matumizi mabaya ya mitandao, ni dalili ya wazi kwamba siku zijazo zitakuwa muhimu katika kubainisha jinsi serikali na vijana watakavyopitia mazingira haya tata.
Down! Down, down with police killings, down! Down! Down, down with
Vera Moraa, KTN.
down!
Naam, tukisalia katika taarifa kuhusiana na utekaji nyara ni kwamba familia za wanaume